Hamas imeonya kuwa iwapo jeshi la Israeli litatekeleza mpango wake wa kuuteka mji wa Gaza, maisha ya kila mateka huko yatakuwa hatarini. Kundi hilo pia lilisema litajaribu kuwalinda mateka waliosalia kwa kadri inavyowezekana. Hamas ilitoa onyo hilo baada ya jeshi la Israeli kutangaza Gaza kuwa eneo la vita. Mmoja wao, Ilan Weiss, mwenye umri wa miaka 56, anaaminika kuuawa katika shambulizi la Oktoba 7 na wa pili bado hajatambuliwa. Jeshi la Israeli lilisema lilipata mwili wa Ilan Weiss wakati wa operesheni huko Gaza. Aliuawa katika shambulizi la Hamas kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Shambulizi hilo liliua watu 1200 na Hamas walichukua mateka 251. Kisha Israeli ilianzisha vita vya kila namna dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza ambayo inaendelea hadi leo. Kulingana na takwimu za mamlaka ya afya katika eneo hilo, zaidi ya Wapalestina 63,000 wameuawa katika mzozo huo tangu wakati huo. Ilan Weiss aliuawa katika shambulizi la Hamas tarehe 7 Oktoba katika makazi ya Wayahudi na mwili wake ukahamishiwa Gaza. Ikumbukwe waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema sasa anawaambia waandishi wa habari kuwa Israeli haina chaguo ila kumaliza kazi na kuwashinda Hamas. Anasema kuwa asilimia 70 hadi 75 ya Gaza iko chini ya udhibiti wa kijeshi wa Israeli, lakini anasema kuwa Hamas ina ngome mbili zilizobaki, moja ni Gaza City, anasema, na kambi kuu ni nyingine. Siku ya Ijumaa, baraza la mawaziri la usalama la Israeli liliagiza IDF kusambaratisha ngome hizo mbili. Amesema hii ndiyo njia bora ya kumaliza vita. Anaongeza kuwa Israeli itawaruhusu raia kwenda katika maeneo yaliyotengwa salama ambapo watakuwa na chakula cha kutosha, usalama na matibabu. Netanyahu anasema Israel itawawezesha raia kuondoka kwa usalama katika maeneo ya mapigano hadi maeneo salama yaliyotengwa. Watapewa chakula, maji na matibabu kama tulivyofanya hapo awali, waziri mkuu anasema, akiongeza lengo la Israeli ni kuepusha janga la binadamu. Mimi ni Baraka Peter, hii ni BMTV Tanzania.